Walipata pia kumsikia Rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika Engineer Hersi Said. Kwa naamini watu wengi waliohudhuria katika harusi yangu baadaye walikuja wakabadilika, kama ambao hawakuwa wananchi basi wakaja wakawa wananchi. Tunda alichokifanya kiliwafurahisha watu ambao walikuwepo pale, na mshukuru kwa kuwa ameweza kuisherehesha sherehe yangu. Manake sherehe haiwezi kuwa sherehe kama hamna washereheshaji. ALWATAN Ramadhan Ngoda, MC bora kabisa. Unajua watu walikuwa hawajui Ngoda anaweza kuwa MC mzuri sana. Mimi na Ngoda tulizungumza mengi sana na akaniambia nitafanya kitu utafurahi. Kwa hiyo namshukuru pia Ngoda. Tulipanga Dulla Makabila awepo. Kama Tunda angeleta leta vitu vyake vya kikolo, Dula angekuja kusafisha. Kwa bahati mbaya Dula alipata emergency barabarani akitoka Dodoma katika gari, akanitumia message, ndugu yangu sitaweza kufika, nimeumwa kidogo, kwa hiyo nimepumzika hapa hospitali, nafikiri nitachelewa. Nikamwambia shukrani sana, ulikuwa unaonesha una nia ya kuja, alhamdulillah. Lakini wote waliofika pale, kuanzia viongozi wa Africans, wachezaji, staff wenzangu, watu mashuhuri kina Hamisa Mobetto, madam wa Tanzania. Bwana, harusi ilikuwa na watu wengi ile. Mimi nawashukuru sana watu wote ambao walifika na naamini kwamba wana moyo mzuri na wamenipa kitu, wamenifundisha kwamba kuna watu wanatufuatilia na wanatupenda na sisi tunatakiwa turejeshe mapenzi haya kwa watu wengine. Kwa hiyo kama na wewe Ali utakuwa na harusi yako, dadangu utakuwa na harusi yako, niite mimi ALWATAN nitakuja, na kwa upendo ambao nimeonyeshwa na wenzangu, mimi naamini nitaurejesha hivyo kwa asilimia zote.
Kwenye harusi yako alikosekana Haji Sunday Manara. Ulimwalika ama naye alikuwa amepata dharura kama ilivyotokea kwa Dulla Makabila?
Kwa nini lakini umeleta masuala ya Bugatti? Bugatti ana ratiba nyingi sana. Nimemwalika lakini kutokana na sababu ambazo pengine zilikuwa nje ya uwezo wake, basi lakini tunaamini kama ni ratiba. Bugatti sisi ni rafiki yetu, kiongozi wetu ambaye tumemkuta katika idara yetu ya habari na tunashauriana naye mambo mengi. Tunamshukuru kwa ushauri ambao anatupa. Na El Bugatti kama angekuja na Zailisa ile siku mambo angekuwa mengi mazuri. Nachoshukuru hakuna kibaya kilichotokea katika harusi yangu. Kwa hiyo hata kutokuwepo kwake pia hakukuwa na ubaya wote. Yaani ni kitu cha kawaida. Kama ilivyokuwa kwa wengine ambao niliwaalika na hawakuja, basi ni jambo la kawaida.
Kwanza pia hongera nyingine kwa kufanya vizuri kwenye kitengo chenu cha digital. Mmekuwa mkifanya vizuri sana. Kile kitoka chati ya channel zilizotazamwa mara nyingi tunaiona Young Africans TV ikiwa wewe ni mmoja mtendaji wa TV hiyo. Ni fahari kiasi gani na kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi kwenye taasisi kubwa kama hii?
Kwanza bwana, mimi napenda kwanza napenda sana kutoa pongezi kwa wananchi ambao wanatazama matukio haya ambayo tunawekea. Kama wao wangekuwa watazami, sisi tusingekuwa kifua mbele. Leo hii tupo katika chati kila siku, Yanga ipo katika orodha ya vyombo vinavyofanya vizuri kila mwezi, hatukosekani pale top 5, top 6 mpaka top 7, hatukosekani. Na katika chaneli za Tanzania za michezo ambazo zinaongoza, basi ya kwetu huwa haitoki katika top 3 pale. Nawashukuru sana wananchi ambao wamekuwa wepesi sana. Ukiweka kitu, ukiposti maudhui yoyote, wenyewe wamekuwa wakiyatazama. Lakini hii haitokei hivi hivi, Ali. Ili watu waweze kutazama kitu lazima washawishike. Wanashawishika na nini? Na performance ya timu. Kama timu yako haifanyi vizuri, unaweza ukaposti hapa hata clip 40, 50 kwa siku moja na bado usiwepo katika chati nzuri. Kwa hiyo watu wanafurahi kutokana na motivation ambayo wanaipata kutoka kwenye timu. Motivation kwenye timu inatokea wapi? Inatokea juu kabisa kutoka kwa uongozi wetu ya Young Africans. Engineer Hersi Said amekuwa na mission, amekuwa na vision kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata furaha na timu inafanya vizuri. Tunashukuru sana yale ambayo wanafanya yanaturahisishia sisi katika kazi yetu kwa asilimia kubwa sana sana sana. Kama timu ingekuwa haifanyi vizuri ni ngumu kuwashawishi wananchi. Subscribe Yanga TV. Jana tumefungwa, unatuambia tu subscribe, watakutukana. Lakini ukiwaambia subscribe Yanga TV kwa sababu wanajua watakuja wataona highlights, watakuja wataona interview, watakuja wataona video mbalimbali na watafurahi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wa viongozi wetu wamekuwa wakitusupport kuanzia kwenye motivation ya timu kufanya vizuri mpaka direct. Engineer kuna wakati anakupigia simu, hii content nzuri, lakini ungeifanya hivi ingekuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaenda unaboresha, unachukua kile ambacho anakupa na alhamdulillah. Yani tumepata viongozi ambao wanaujua mpira, wanajua industry ya media inataka nini, wanajua football ya Tanzania inataka nini. Kwa hiyo tupo katika wakati mzuri na tunaamini Allah ataturahisishia kile ambacho tunakitamani kinafika. Na Mwenyezi Mungu amekuwa akijibu dua zetu. Tumeomba tufanye vizuri katika michuano ya kimataifa, alhamdulillah, ligi alhamdulillah, FA pia alhamdulillah, na huku kwenye habari alhamdulillah. Hakuna timu ambayo utaifananisha na Yanga katika swala la kuuza habari zake Kuanzisha na ubunifu, hakuna timu yoyote hapa Afrika ya Kati pamoja na Mashariki. Tunapambana sana na National Ahli na tunaamini tunaweza kumfikia na kumpita kadri ambavyo siku zinakwenda.
Huwa mnapata nafasi ya kuangalia YouTube channel ya Simba Sports?
Tunapata ni chaneli nzuri na mara kadhaa huwa inakuwepo katika top 10, wanafanya vizuri, lakini sasa hapa Young Africans ndio huwa tunawazidi wengi hapa, kuanzia level ya uongozi kule mpaka huku kwenye idara ya habari hapa ndo siri yetu sisi kufanya vizuri mpaka kuwepo juu kabisa, na kama hawatutumia vizuri hapa basi itakuwa kila siku kila siku kila mwezi utakaotuona utatuona pale, na mpaka sasa ni miezi 15 kama sijakosea, ni mwezi mmoja tu ambao wao waliwahi kufanya vizuri kuwa juu yetu kwa tofauti ya viewers kama 200,000 hivi. Tangu hapo hakuna tena. Kwa hiyo kama utaweka kwa magoli basi ni 15 kwa 1, 14 kwa 1. Tunawaambia wafanye vizuri, wana vijana wazuri ambao wanafanya kazi, wasipoongeza hapa kila siku hiyo baba.
Moja ya tukio zuri na la kihistoria na heshima kwetu sisi wanahabari ni kwenye harusi ya ALWATAN ikamkutanisha mpiga picha mashuhuri Mo Vibe pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi, lakini pia Mo Vibe alikuwa ni mhusika kwa kupiga picha za harusi wakati unakwenda kuoa. Shughuli yako imemfanyia Mo Vibe kuja Yanga. Ulikuwa unatamani kufanya naye kazi ndani ya Young Africans ama ulishawahi kumdodosea Hersi kuhusiana na Mo Vibe?
Mu yupo Yanga kumbe. Amepata kazi Yanga. Basi kama itakuwa hivyo itakuwa heri zaidi. Lakini binafsi bado sijajua, mimi nafanya kwenye idara ya habari na naamini kama itakuwepo hivyo basi itakuwa heri zaidi. Mu ni mpiga picha mzuri kweli kweli ambaye kila mtu anatamani kamera yake iweze kumulika. Ikikumulika na akikupatia picha yako, mashallah, unaweza ukaposti na ikawa mambo yakaenda vizuri. Kama itakuwa hivyo, Allah amrahisishie mambo yake na yeye. Kama itakuwa hivyo mimi nitafurahi kwa sababu Mu ni mpiga picha mzuri na wananchi wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo vitu vizuri vikikutana na vibe la picha, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Miaka miwili ukiwa ndani ya Young Africans umefanikiwa kuchukua mataji, kucheza fainali, lakini pia sasa hivi mpo kwenye hatua ya mmecheza robo fainali klabu bingwa, lakini mpo kwenye nusu fainali ya FA. Mafanikio yote haya ambayo wewe unayo, ukirudisha nyuma ni zaidi ya miaka 80 Yanga hawajafanya hizi rekodi. Ni fahari kiasi gani unajisikia kuwa sehemu ya historia hii?
Bwana, mimi najisikia vizuri kuwa sehemu katika historia hii, na sio mafanikio yangu peke yangu kama wanavyosema, ni mafanikio ambayo yamekuwa collective teamwork kuanzia level ya juu mpaka level ya staff wa Young Africans, kwa maana rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, CEO, technical bench na wachezaji ambao wanatupa furaha hii na kusema kwamba tunakaa kifua mbele na kuamini tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni rekodi katika maisha yangu. Vijana wengi wanatamani kuwa kama hivi. Vijana wengi wanatamani bwana, mimi nikifanya kazi sehemu fulani nifanikiwe. Kwa hiyo mimi naamini ni mafanikio ambayo yapo collectively, najisikia furaha na wale ambao pengine wanachukizwa na maendeleo ya Young Africans. Kwa hichi ambacho kinaendelea wataumia kila siku. Msemaji wetu Ally Kamwe amesema paredi la ubingwa litapita Temeke, Tazara, litapita. Kuna eneo letu ambalo unalijua, tutakaa kwa muda pale, tuendelee kuwapeleka kero, kwa sababu sisi tukifurahi tunaamini wengine wanachukia, na wanachukia wao, sisi ndo tunazidi kufurahi. Yanga kuna raha, shehe wangu, burudani kabisa.
Kitu gani unakipenda kutoka kwa Ahmed Ally?
Fanya kazi, kijana anafanya kazi vizuri, lakini anazidiwa hapa na kwetu sisi.
Uchale hakufurahishi?
Mchale ni nini?
Uchale wake namna anavyoongea.
Mimi nimezungumza generally na anafanya kazi nzuri. Ahmed amekuwa mwandishi wa habari mzuri, mwanahabari mzuri, tasnia ya habari inajivunia kuwa na mtu kama yeye, lakini kwa upande wetu sisi hapa Ally Kamwe ni level nyingine kaka.
Vipi kuhusu Ally Kamwe kuoa?
Bwana, hicho kitendawili kuna group mpaka tulitengeneza. Ally Kamwe asipoa tutaacha kazi. Bwana, tunakaa tutaacha kweli kazi. Alif sijui shida gani rafiki yangu.
Hao ni dalili. Lakini harusi yako si ilimpa?
Mashallah kabisa. Inabidi tumuulize Ali, vipi una shida gani? Tutamuuliza Ali, lakini namuombea kila la kheri. Ali aliwahi kuoa, unajua Anahitaji tena kuoa. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi nyingi. Ukiona ngoma inapigwa sana, inalia sana na inavutwa na wame na karibu kuchanika hiyo. Kwa hiyo Ali anazungumza sana kuoa kuoa kuoa. Mimi namuombea dua kama kijana mwenzangu. Mwenyezi Mungu amjalie ampate mwenza sahihi kuliko usikute hawa anawapata pengine wakawa sio sahihi na yeye, kwa kuwa ana akili ana hapa. Nasema hapa kuna chenga chenga. Ampate mtu sahihi, na kama akampata huyo sahihi basi Hivi karibuni tuweze kula pilau. Alisema mpaka tukijenga uwanja hapa ndo atafanya shughuli yake. Uwanja unakaribia hapo, inshallah tutakuja kula ubwabwa.
Neno lako mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 25 ambayo ndio siku adhimu ya paredi na ubingwa wa Young Africans utakabidhiwa dhidi ya Tabora United.
Tiketi ya VIPC shilingi 5,000 mzunguko buku la ubingwa, lakini VIPB wanangu wa VIPB buku 10 unakuja kuenjoy pale. Wananchi tufike katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 25. Kile ambacho tumekihangaikia msimu mzima tumekipata. Ndio wakati wa kuweza kushangilia na kukifurahia. Nawaomba sana na nawaalika sana, karibuni sana, asanteni sana. Waliojitokeza kwenye harusi yangu, asanteni sana, na watakaojitokeza pia tarehe 25, asanteni sana. Shukrani.
Tegemee.